Sasa huu ni mwendelezo wa episode ya pili ya movie yetu na muhusu mwamba mmoja aliyekuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake baada ya babake kufariki. Sasa bwana, kabla sijaendelea mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Sasa baada ya Vincent kuulizwa na Mr. Kuka, wewe ni mtoto wa nani? Jamaa alisema yeye ni mtoto wa Ferdinand, jambo lilomfanya mzee astuke sana, maana huyu Ferdinand ndo alikuwa bosi wake kipindi cha nyuma. Na mzee anamwambia Vincent kwamba babako alinisaidia sana kipindi cha nyuma, maana kuna kipindi nilikuwa sina kitu kabisa na wala sijui nitaishije, lakini mzee wako kwa sababu alikuwa ni mkarimu sana, aliamua kunisaidia na kunipatia njia ambayo imenibadilishia maisha mpaka leo. Sasa mzee aliamua kumsimulia Vincent kila kitu na kusema nimefanya kazi kwa babako ya ulinzi kwa muda mrefu sana, lakini jambo lilikuwa linanishangaza ni pale babako alipokuwa anaishi na mimi kama familia, maana alikuwa ananishirikisha vitu vingi sana ambavyo sikustahili kabisa kuambiwa kwa wakati ule. Sasa mzee anasema siku moja chifu alimuita ili wazungumze, na hii ndio siku ambayo maisha yake yalibadilika, maana chifu aliamua kumbadilishia majukumu Kuka baada ya kuona Kuka ana uwezo mkubwa sana wa kufanya biashara, hivyo hawezi kabisa kuendelea kuwa mlinzi. Na Mr. Kuka anasema aliwaza vitu vingi sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa chifu, maana alikuwa anaamini huenda chifu anataka amfukuze kazi. Lakini mzee aliendelea kumshauri Kuka na kusema atamkutanisha na marafiki zake ambao watamsaidia kumpa ushauri namna ya kuanzisha biashara. Na baada ya siku kusogea, mzee alikamilisha ahadi hiyo na Mr. Kuka alifanikiwa kuanza biashara, na hapo ndipo maisha yake alipoanza kubadilika. Sasa Kuka aliendelea kumsimulia Vincent na kusema babako alikuwa ni mtu poa sana, maana licha ya kwamba nimefanya kazi kwake kwa muda mrefu hivyo hatujawahi kabisa kugombana, lakini kinachoniumiza ni kwamba tangu miaka 10 iliyopita sijawahi kabisa kuonana na mzee wako, na nilijitahidi kumuulizia kila sehemu mpaka pale nyumbani alipokuwa anaishi, lakini nilishindwa kabisa kumpata. Sasa mzee ikabidi amuulize Vincent, babako yupo wapi? Maana ni muda mrefu sana sijaonana naye. Lakini mwamba anasema kwa bahati mbaya sana baba alifariki, hali iliyomfanya Mr. Kuka apate mawazo sana, maana hilo swala aliamini kabisa. Sasa mzee kwa sababu hakuamini kabisa hilo swala, ndipo anamuuliza tena Vincent ni nini kilichosababisha mpaka babako akafariki. Ila kabla Vincent hajajibu jambo lolote lile, ghafla Dennis pamoja na mama yake wanafika. Sasa bi mkubwa ilibidi awakaribishe tu wageni wake, maana yeye ndo alipanga mchongo na mama yake Dennis, huku mzee akiwa hajui jambo lolote lile. Sasa msala ulianzia pale Dennis alipotaka anza kuzungumza na bidada, maana binti alikuwa hamtaki kabisa mwamba, licha ya kwamba mshikaji alifanya kila kitu ikiwezekana amuoe Gabriela, na mwamba alimforce sana binti ikiwezekana waende chemba wakazungumza, lakini Gabriela hakutaka kumuelewa kabisa mshikaji. Sasa baada ya kubishana kwa muda mrefu sana, ndipo Vincent anaingilia na kumtuliza Dennis na kusema sitaki kuona ukiendelea kumsumbua Gabriela. Lakini mama yake na Dennis anasema kwamba alikuwa anajua mchezo tangu muda mrefu sana kwamba Gabriela atamleta mshikaji mwingine. Sasa cha kushangaza ni kwamba mama yake Gabriela anamkataa kabisa Vincent na kusema huyu jamaa wala sio mpenzi wa binti yangu, ila hawa ni marafiki tu na hapo alikuwa amekuja kututembelea, hivyo hutakiwi kuwaza kwa jambo lolote lile. Sasa Vincent baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa bi mkubwa akaona ni bora aondoke tu, maana hapa hamna chochote kinachoendelea. Lakini mzee naye pamoja na binti yake hawakuwa nyuma, wakaamua kumfuata Vincent ikiwezekana wazungumze naye na kumwacha bi mkubwa akiendelea kujitetea kwa mamake Dennis. Lakini huku upande wa pili Vincent akiwa anataka aondoke, ghafla mzee anamfuata na kumwambia hutakiwi kuondoka, maana bado hatujamaliza mazungumzo. Na mwamba alikubali kumsikiliza mzee. Sasa Mr. Cook aliendelea kumuuliza jamaa na kusema maisha yako yaliendeleaje baada ya babako kufariki? Na Vincent anasema alipitia wakati mgumu sana, maana alipoteza kila kitu alichokuwa nacho. Na mzee alimsikiliza Vincent, lakini alishindwa kabisa kumuelewa, maana yule mzee alikuwa na mali nyingi sana, hivyo anaona hilo jambo haliwezekani kabisa. Sasa Vincent aliamua kumsimulia Mr. Kuka kila kitu na kusema babake alisumbuliwa na maradhi ya muda mrefu sana na alikuwa hana msaada wowote ule, licha ya kwamba alikuwa na marafiki zake wenye pesa, lakini wote walimkimbia. Sasa Vincent anasema siku moja babake alimpigia simu na kusema inabidi aende nyumbani wakazungumze, maana hali yake inabadilika kila wakati. Na jamaa anasema alienda kumsikiliza babake, lakini baada ya kufika pale hali ya mzee wake ilikuwa inamtisha sana, maana alikuwa anaamini huenda mzee wake atampoteza muda si mrefu. Na jamaa alimshauri mshua na kusema kama ikiwezekana bora azungumze tu na marafiki zake ili wamsaidie aende hospitali, maana hii hali yake haipo poa hata kidogo. Lakini cha kushangaza mzee alimkatalia kabisa Vincent na kusema hutakiwi kuwatafuta marafiki zangu, maana hawezi kumsaidia mtu aliyefariki na yeye hahitaji msaada wowote ule. Ila Vincent aliendelea kumsisitizia babake na kusema asijali jambo lolote lile, maana anaamini kuna siku moja atapona na yeye atafanya kila kitu kuhakikisha babake anakuwa sawa. Lakini mzee kwa sababu alikuwa ashakata tamaa, anasema yeye hana imani yoyote ile kama anaweza akapona. Sasa Vincent anazidi kuwa na mawazo baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa babake, lakini mzee aliendelea kumsisitiza sana Vincent na kusema naomba sana unisamehe, maana nilishindwa kuelekeza jambo lolote lile kuhusiana na mali, maana mpaka muda huu naongea na wewe nimefilisika na sina pesa yoyote ile. Sasa mambo ilibidi amsikilize tu babake, lakini anaendelea kumfariji na kusema usijali jambo lolote lile, mimi naamini kuna siku moja tutakuwa sawa. Lakini baada ya mazungumzo hayo Vincent aliondoka na mzee aliamua kuwapigia simu rafiki zake ili waweze kumpa msaada, lakini kwa bahati mbaya sana hakuna mtu yoyote yule aliyekuwa tayari kumsaidia mzee, licha ya kwamba yeye ndo amewasaidia marafiki zake kwa kila kitu, lakini kila mtu alimkataa na kusema yupo bize, hivyo hawana muda wa kumsaidia. Sasa mzee aliumia sana, maanake alikuwa anajua huenda marafiki zake ndo atakuwa kimbilio la mwisho, lakini nao wanamkataa. Sasa baada ya miezi kadhaa kupita, mzee alifariki dunia kwa kukosa matibabu, na mzee alimwacha kijana wake akiwa anahangaika sana, maana haya maisha anayoishi mshikaji hakuwahi kabisa kuyategemea. Lakini maisha yaliendelea na Louis Vincent akiwa yupo zake nyumbani, ghafla kuna jamaa mmoja anakuja na kumkabidhi Document. Sasa mwamba anampa taarifa Vincent na kusema kwamba hii nyumba imeuzwa, hivyo ampewa muda wa wiki moja tu kuhakikisha ameondoka kabisa humu ndani. Sasa mwamba aliumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mshikaji, maana anajiona hana sehemu yoyote ile ya kuelekea. Lakini baada ya muda kupita, jamaa aliamua kuondoka nyumbani na kuanza kuuza kila kitu alichokuwa nacho, ikiwezekana apate pesa, maana alikuwa hana pesa yoyote ile kwa wakati huo. Na hapo ndipo ugumu wa maisha ulipoanza kwa Vincent, maana alikuwa hajui ataishi wapi na ilimbidi afanye kazi yoyote ile ili apate pesa ya kula. Na mwamba anasema kwa sababu alikuwa anaona hana sehemu yoyote ile ya kuishi wala hajui atakula nini, aliamua kwenda kuishi jalalani, na hayo ndio maisha aliyokuwa amechagua, maana aliona hana namna nyingine ya kufanya. Na ramani ya maisha yake ilibadilika kabisa, maana alikuwa haamini kama siku moja atakuja kuokota makopo. Na jamaa anasema huko alikutana masela wengi sana ambao walikuwa wanaishi maisha magumu kama yake, lakini licha ya kwamba walikuwa wanapitia wakati mgumu kwenye maisha yao, walikuwa wanaendelea kujipa moyo na kuamini kwamba siku moja maisha yao yatakuwa poa tu. Sasa mwamba anasema siku moja walipokuwa wanaendelea na shughuli zao jalalani, ndipo walipokutana na Gabriela, na binti ilibidi amuombe sana Vincent ikiwezekana aondoke wote. Sasa binti aliamua kutoa kibunda na kumwambia mshikaji kwamba anahitaji amsaidie kwenye ishu moja ya msingi sana, na endapo ishu ikikamilika basi mshikaji atarudi. Ila mwamba anasema ingawa alikuwa hajui ataenda kufanya nini kwa Gabriela, ilibidi amkubalie tu bidada, maana haya maisha ambayo alikuwa anaishi yeye mwenyewe alikuwa hayakubali kabisa. Sasa mzee aliumia kinoma noma baada ya kusikia stori hiyo kutoka kwa Vincent, maana alikuwa hajui kama huyu mshikaji amepitia msoto kiasi hichi. Lakini huku ndani bwana, kesi inaendelea. Dennis anaamua kumuuliza mama yake baada ya kuona wamekaa muda mrefu sana hakuna chochote kinachoendelea. Ila bi mkubwa anaamua kumfariji mwamba na kusema usijali jambo lolote lile, maana kila kitu kitakuwa sawa. Ila wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla binti anaingia, ndipo Dennis anamvuta binti na kuanza kumfokea na kumuuliza ulikuwa wapi, maana wamekaa hapa kwa muda mrefu sana na hamna chochote kinachoendelea. Sasa wakiwa wanaendelea kuzozana, ghafla Mr. Cook anatokea na kumwambia Dennis kwamba hutaki kumfokea binti yangu kiasi hicho, maana hayo makubaliano sisi hatuyatambui kabisa. Lakini mwamba hataki kabisa kumsikiliza mzee, anaendelea kumkazia Gabriela ikiwezekana akubali kuolewa naye. Lakini Vincent kwa sababu alikuwa anamkubali sana Gabriela na hapendi kuona binti huyu akiwa anaonewa, ndipo anakuja na kumkataza Dennis na kusema hutakiwi kabisa kumforce Gabriela. Ila Dennis kwa sababu alikuwa ni mbishi kinoma noma, anaanza kumfokea Vincent, hali iliyomfanya Vincent apate hasira na kuanza kumchezeshea makofi Dennis. Hali hii ilimshtua kila mtu, maana alikuwa waamini kama mwamba atakuwa na hasira kiasi hichi. Ila bi mkubwa wake Dennis hakutaka kuelewa jambo lolote lile, aliendelea kumkazia Gabriela na kusema haijalishi ni kitu gani kinachoendelea, lakini utaolewa tu na kijana wangu. Asa binti Laundi anakataa kabisa unyonge, anasema haiji kutokea na hawezi kabisa kuolewa na Dennis. Ila bi mkubwa kwa sababu alikuwa ashamkabidhi mamake Gabriela kibunda, anasema hilo jambo yeye alimuhusu kabisa na hawezi kukubali pesa yake ipotee, hivyo lazima Gabriela aolewe na Dennis. Lakini mzee hizi kauli zilikuwa zinamuumiza sana, anaamua kumfukuza Dennis pamoja na mama yake humu ndani baada ya kuona bi mkubwa anavuka mipaka. Sasa bi mkubwa alikubali kuondoka, lakini aliendelea kutoa vitisho na kusema ni lazima Dennis amuoe Gabriela, maana ashapoteza pesa nyingi sana, hivyo inabidi pesa irudi ama binti yao aolewe na Dennis. Lakini baada ya mama yake Dennis kuondoka, bi mkubwa ilibidi aanze kumuomba msamaha mume wake kutokana na upuuzi aliyoufanya kukubali kupokea pesa bila kumshirikisha binti yake. Sasa Mr. Cook ilibidi amsikilize mke wake na kumwahidi kwamba atamsamehe, ila anasema hakutegemea kama yule bi mkubwa atakuwa anajiamini kiasi kile na kuanza kumtolea kauli chafu tena ndani ya nyumba yake. Sasa binti naye ilibidi amtulize mzee wake, ikiwezekana Faza atulize hasira, maana mzee alikuwa anaonekana akiwa na hasira kinoma noma. Sasa mzee bwana, kwa sababu anampenda sana binti yake, aliamua kumsikiliza na kuanza kuzungumza na Vincent na kusema kwamba atafanya kila kitu kinachowezekana ili Vincent aishi maisha mazuri kama mwanzo, maana kila kitu anachomiliki kimetoka mikononi mwa babake Vincent, hivyo yupo tayari kumsaidia kwa njia yoyote ile. Na mzee ilibidi amruhusu tu Vincent amuoe binti yake. Sasa Gabriela naye alifurahi sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mzee, maana naye alikuwa anamkubali umshikaji kinoma noma, na maisha yaliendelea kama kawaida. Na Loi Gabriela anaamua kumwambia ukweli Vincent na kusema anampenda sana, ingawa hakutegemea kama siku moja atakuja kuoana, ila Loi ni kama muujiza tu, jambo linatimia na wanajiandaa kuwa mke na mume. Sasa mimi sina ziada, na huu ndio mwisho wa episode ya pili ya movie yetu, ila kama bado hujatazama episode ya kwanza ipo hapa kwenye channel yetu, hivyo usahau kusubscribe, kulike na kuniachia comment yako hapo chini. Na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ambaye nimekuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante.